Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa umbali ambao ametufikisha. Hakika kama ingelikuwa ni katika mapenzi ya binadamu, hatungekuwa tumefika siku ya leo, bali ni katika neema ya Mungu na katika uwezo wa Mungu ndio maana tumefika siku ya leo. Nashukuru wote ambao wamejumuika nasi katika mkutano wa siku ya leo. Karibuni sana. Jumapili ya leo nataka tuzungumzie kuhusu walking in faith and not in fear. Walking in faith, samahani. Walking in faith and not in fear. Yaani kutembea katika imani bali si katika uoga. Na maandiko yetu yatatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili, Second Timothy chapter 1 verse 7. Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo, mlango ni wa kwanza mstari wa 7. Nitasoma katika lugha ya Kiswahili. Maandiko inasema hivi: maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Praise the Lord. So, many people today are living in fear. In fear of what? In fear of many things. In fear of the future, failures that they go through in life, sickness, poverty. Praise the Lord.
Amen.
Yaani Wakristo wengi tunaogopa, tunaishi na uoga ya kwamba how will our future be if you are suffering right now, if you are going through poverty right now. Ikiwa tunapambana na magonjwa wakati huu, je, future yetu itakuwa aje? Maisha yetu yatakuwa vipi? Tunang'ang'ana na umasikini saa hii. Uko na watoto wawili, uko na mtoto mmoja umeshindwa kusomesha. Unasema sasa nikikuwa na watatu watasoma aje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya umasikini. So many Christians live in fear. They fear of their future. They fear of the failures that they go through in life. They fear sicknesses. They fear poverty. But what does God's word remind us? The word of God reminds us that fear is not from him. Bwana Yesu asifiwe. Because in 2 Timothy chapter 1 verse 7, the Bible tells us that we should not walk in fear, but we should walk in faith, because God has given us what? Because God has given us the heart of, He has given us the strength and love. Bwana Yesu asifiwe. He has given us the strength to move on, but he has not given us the heart of fear. Bwana Yesu asifiwe. So in the context of this topic, we are going to look at 3 points. So the first point is God gives us power. Bwana Yesu asifiwe. God gives us power. How? As a Christian, you may be asking yourself, how does God give us power? The power of God helps us to overcome challenges. Bwana Yesu asifiwe. When you are going through challenges, When we are passing through a lot of challenges, kuna wakati inafika and you find a solution to your problems. Let's say you are going through some sickness. Bwana Yesu asifiwe. For example, you don't have money, but wakati unatafuta tafuta huku na huku unapata suluhisho, then you get some money, unaenda unatreatiwa, then you get well. It is not by your power, but it's by the power of God that you overcome that challenge of sickness. Maybe uko hapo hauna pesa, kuna kitu fulani inahitaji pesa. God comes through na unapata pesa ya kufanya ile jambo. It is not by you, it is not by your power, but it's by the power of God. So from today, we as Christians, let's learn that when we are going through a lot of challenges, it is not by our own doing that we go through those challenges or we overcome them, but it's by the power of God that gives us solutions. It may look like this solution is mine, it did not come from God, but it is God who gave you that thought, who gave you that solution. Bwana Yesu asifiwe. The power through the Holy Spirit to resist sin and temptation. Bwana Yesu asifiwe. God gives us power through the Holy Spirit to resist what? Sins and temptation. Wengi wetu, we always say that kuna sauti mbili huwa zinaniongelesha, and there are two voices that talk to me when I want to do something. Don't do it. And one voice tells you, don't do it, this thing is bad. The other one tells you, you just do it. That is the Holy Spirit that is telling you not to do it because whatever you are doing is bad. So the Holy Spirit tries to resist you from doing that sin. But we mwenyewe you just do it asema, wacha nifanye yenye itakuwa ikue. So the power of God through the Holy Spirit huwa inaturestrict sisi kama Wakristo. We don't fall into sin. Because wengi wetu when we want to do bad things tunajuanga, anasema ai, kitu tunataka kufanya si mzuri, but unasikia kuna kitu inakukataza, but kuna ingine inakupush, so you end up doing bad things by your own decisions. Umeamua, mimi mwenyewe nimeamua acha nifanye hivi, lakini si ati wengi tunafanya kama hatujui. So the power of God through the Holy Spirit helps us to resist sin and temptations. Example tunaweza peana kama the story of Goliath, David and Goliath. Wakati Daudi alienda kupigana na Goliathi, pale hakutumia nguvu zake. We can see the power of God being exercised in that context, ya kwamba David had only 3 stones, but the giant Goliath was very muscular, he was very big, very gigantic. Yani alikuwa mtu mkubwa, ukimwangalia hivi unaona Daudi kalikuwa pale chini. So katika ile mawe yenye Daudi alikuwa nayo, alirusha ikaenda ikamgonga. It's not about ile strength yenye David alitumia kupull ile nini, ile kitu alikuwa anatumia kumlenga nayo, but is through the power of God ikapitia ndani ya hiyo mawe na ikagonga Goliathi, na Goliathi akafanya nini? Akakufa. So kuna vitu tunafanya katika maisha ambavyo Roho Mtakatifu anapitia ndani ndiposa tunafaulu. Sio tu katika kufanya kwetu tunafaulu, bali Roho Mtakatifu anafanya nini? Anapitia ndani. Point number 2 is that God gives us love. Mungu anatupatia upendo. Ukisoma 1 John chapter 4 verse 18, utaona that perfect love casts out fear. Yaani upendo wa dhamana unaondoa uoga. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unaishi na mpenzi wako, mme wako, unaishi na wazazi wako, unaishi na ndugu zako, na unajua wanakupenda ya ukweli, wanakupenda bila chochote. Yaani wanakupenda, ile upendo inatoka katika roho. Unaishi bila uoga kwa sababu unajua hata kama shida itanipata leo, katika upendo wa hawa watu wako nayo kwangu, watafanya nini? Watanisaidia. Hata nikipata shida sina uoga, maana najua kuna watu wananipenda na wako tayari kufanya nini? Wako tayari kusimama na mimi. Love strengthens unity in the church and in families. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unaongeza nguvu ya umoja ndani ya kanisa na ndani ya familia. Ikiwa watu wanapendana ndani ya familia, watakuwa na umoja. Hakutataka kusikia mwingine ako na shida, tumekimbia, tumeenda, tumefanya nini? Tumemsaidia. Hatutataka kusikia mwingine hayuko sawa, tumeenda, tumemsaidia. Kanisani tukiwa na hiyo upendo, kutakuwa na unity ndani ya kanisa, ya kwamba tukisema we want to do this church project, everybody will stand by the church and we will do and we will complete the project kwa wakati mzuri bila changamoto nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisani huwa kunatokea shida. Maybe kuna mtu amepata msiba. Tukiwa na ile upendo, tutasema huyu ni mwenzetu, ako katika wakati wa majonzi. Tutamshika na ile umoja yetu. Hata hatutaishi na uoga kama kanisa, maana najua tunapendana kama kanisa. So hata jambo likitokea tutasimama pamoja. So hiyo love itatupatia unity na itatuondolea nini? Itatuondolea uoga. Bwana Yesu asifiwe. When we walk in love, we cannot be held back by fear. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotembea katika upendo, hatuwezi kuzuiwa tena na roho ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuzuiwa na roho ya uoga. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunatembea katika roho ya upendo. Na upendo unapotembea nao kila mahali, unajua ikiwa mimi nampenda huyu, naye atafanya nini? Naye atanipenda. Lakini ukiwa unatembea na roho ya chuki ndani yako, utaishi na uoga, maana unajua kitu kinifanyikia nani atanisaidia. We mimi sipendangi watu, we mimi sisaidiangi watu, we mimi sikaangi na watu vizuri. But ikiwa wewe unakaa na watu vizuri, ikiwa wewe una exercise upendo kila mahali, unajua tu leo kitu kikufanyia watu watakuwa like, we ule mtu wetu mwenye anakuanga na roho mzuri anatusaidianga ako na shida. Kwa hivyo ni wakati wetu tufanye nini? Tumsaidie. So people will come through and they will help you, na hutakuwa na changamoto. So kama Wakristo, wacha tutembee katika upendo na hatutakuwa na roho ya uoga. Maana ikiwa shetani atatuletea uoga, tutaishinda na ile upendo, maana tunajua hata nini ikifanyika, Mungu atasimama nasi, na hata wale ambao tunakaa na wao watasimama nasi, maana pia sisi tunasimama na wao, wasimama na wao. Point number 3, God gives us a sound mind. Bwana Yesu asifiwe. A sound mind inamaanisha mind, akili yenye iko na peace na yenye iko na wisdom. Bwana Yesu asifiwe. A sound mind, it means that a mind that has peace and it has wisdom. Yaani akili ambayo iko na amani na iko na hekima. Mungu anatupatia hekima ndani yetu. Unapotembea, unapofanya, unapopata changamoto, unapata kuna mtu ako na suluhisho, unapata kuna idea kanakuja ndani yako. Unasema, ama nifanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. It is not by your thinking, but it's by the wisdom of God. Bwana Yesu asifiwe. So, a sound mind, ile peace yenye tunapata ndani yetu. So, ukiwa unatembea katika na njia za Mungu, ikiwa unamwamini Mungu, Mungu atakupatia peace. When does this peace, ni wakati gani hii peace inatakikana sana ndani ya maisha yetu? Ni wakati tunapitia changamoto nyingi. Kuna wakati unakuwa na changamoto, ndugu zako ni wagonjwa, ama familia yenyu kuna changamoto hapa na pale, ama katika nyumba yako, katika kazi yako. Ile wakati ukikumbuka Mungu unaona, nikiwa na Mungu niko na amani. Hata kama saa hii kimeumana, lakini najua Amani yenye Mungu ameweka ndani yangu, kila kitu itafanya nini? Kila kitu itakuwa sawa. Na hata kama kuna shida, unasema sasa nitafanya aje? Unasema wacha niombe, niachie Mungu. Mungu atakupatia idea. Unasema sikuwa najua kitu ya kufanya, lakini tu vile nilikaa nika relax, nilipata suluhisho vile nitafanya nini? Nitafanya. Kama ni watoto walikula, kama ni fulani tulipata pesa ya kumpeleka hospitali, kama ni fulani walikuwa wanagombana, tulipata vile tutasuluhisha ugomvi yao. Bwana Yesu asifiwe. Even in times of trouble, believers should remain calm because they trust in God. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wa shida, hata wakati kuna changamoto, sisi kama Wakristo tunafaa kubaki tumetulia kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu yuko nasi na tunamwamini Mungu. Ukiwa na yeye hakuna chochote kibaya kitakuharibikia. Bwana Yesu asifiwe. Mfano ni wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake katika mashua wakitembea kwa maji, wakakuwa kule safari safari. Yesu akaenda akafanya nini? Akalala. Mawimbi ikaanza kutokea. Hakika wanafunzi walikuwa na uoga, wakasema woi, tunakufa. Ako wapi huyu Yesu? Tunakufa. Wakaenda kumwamsha, akawaambia wacheni uoga, mimi niko na nyinyi, nikiwa na nyinyi hakuna kitu mbaya inaweza kuwatokea. Na ukweli aliamrisha ule upepo na ukafanya nini? Ukasimama. Na akawaambia kuanzia leo nikiwa na nyinyi msiishi katika uoga, maana mkiwa na mimi hakuna jambo mbaya linaweza likawapata. So tunafaa kujua ya kwamba tunapotembea na Mungu, Mungu atakuwa nasi, tufai kuwa na roho ya uoga. So katika conclusion ama katika kumalizia, tunaweza tukasema aje? Tunasema hivi, as Christians let us walk boldly knowing that God is with us. Yaani kama Wakristo, wacha tutembee tukiwa na uhakika ya kwamba Mungu yuko nasi. Hakuna jambo mbaya ambalo linaweza kututokea. Hata kama litatokea, Mungu atatupatia nini? Mungu atatupatia suluhisho. So kuanzia leo ukiwa Mkristo, jua ya kwamba tunafaa tutembee katika imani bali si katika uoga. Maana unapotembea katika uoga, naye shetani anapata nafasi ya kufanya nini? Ya kukutorment. Tunakumbuka wakati Yesu alikuwa katika fasting, shetani alimtembelea kule, akamwambia, najua uko na njaa, badilisha hii mawe ikuwe nini? Ikuwe mkate ukule. Akajaribu kumuuzia Yesu uoga ya kwamba njaa itamuua. Lakini Yesu akamshinda, akamwambia, binadamu hajaumbwa kuishi kwa mkate peke yake, bali katika neno la Mungu. Hakuchoka hapo, alimchukua akampeleka juu ya mlima, akamwambia, angalia hizi mahali zote, ukiniinamia nitakupatia. Akamuuzia uoga. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba hizi mali zote atampatia kwa sababu kuishi kama binadamu unakaa tu hivi hauna chochote. Maana wazazi wa Yesu walikuwa maskini, si babake alikuwa carpenter, hawakuwa na chochote. So alikuwa anajaribu kuambia Yesu, nitakupatia hizi mali, babako hatateseka tena, mama yako hatateseka tena. Lakini Yesu alimwambia, mimi hautaniuzia uoga ya umaskini. Najua nikiwa na Yesu wangu sitakuwa maskini, ingawaje naweza kuwa napitia hii situation saa hii, lakini Mungu atafanya nini? Mungu atanibariki. Na akamuondoa hapo, akamwambia hatufai kufanya nini? Hatufai kuinamia mali za dunia, bali tumwangalie Mungu. Haya, tunaangalia Ayubu. Ayubu ndo ule aliteseka kwa muda mrefu, alinyang'anywa mpaka mali zake zote, lakini alisimama imara na akasimama na Mungu. Hata wakati mke wake alimwambia atukane Mungu, alikataa. Na ukweli, baada ya kukataa kuuziwa uoga na shetani na kusimama imara hata wakati wa majanga, ukweli alishinda na akarejeshewa mali zake zote. So natumaini mmebarikiwa sana na neno la leo. Wacha Mungu akazidi kuwabariki. Wale ambao hawajasubscribe kwa channel yetu, Wacha wakaweze kusubscribe na utano notification ili tunapopost mahubiri yetu ukaweze kuipata kwa muda. Hadi utakapoonana wakati mwingine, shalom, shalom, shalom.